Mimi binafsi kwa nyumbani sio tatizo, tatizo kubwa benchi letu la ufundi limetuangusha siku ya leo.
Nandi, mechi imemalizika. Tanzania tunatota tukiwa nyumbani. Jahazi ni kama vile linaelekea kuzama. Unaona timu ya Taifa Stars imeperform kwa kiwango gani kwenye mchezo wa leo?
Performance yetu haina utofauti sana na performance ambayo tumecheza kule Kongo. Kikubwa tu kwamba Wakongomani walikuja hapa walijua kwamba wanaenda kufungwa. Walijua moja kwa moja kwamba wanakuja Tanzania wamekuja kufungwa, kwa sababu wameangalia uwanja, mashabiki at least wameingia wa kutosha, serikali imejitolea kununua tiketi wa Tanzania kuja viwanjani na wamekuja. Lakini binafsi benchi la ufundi siku ya leo limetuangusha kwa sababu timu inaonekana kipindi cha pili wachezaji wengi walikuwa tayari washakata upepo. Bado kulikuwa na sabu tano, walikuja kufanya sabu ya defense wakati kulikuwa na umuhimu wa kwenda kupeleka sabu za kushambulia kule mbele. Sikuona mimi umuhimu wa kufanya sabu ya defense kwa muda ule, lakini mimi umuhimu nilikuwa nauona kuongeza watu kwenye ushambuliaji. Mwisho wa picha anakuja kufanya sabu dakika za jioni, wenzetu wametuwini, wamefanya sabu za mapema karibia 4, wamepata matokeo, magoli haraka haraka, yale yote yalikuwa ya kwetu. Lakini mimi binafsi niwaambie benchi la ufundi, hii kusema kwamba Tanzania tukiwa nyumbani hatufanyi vizuri, hii yote wanaitaka wao, lakini sio kwamba tukiwa nyumbani hatuwezi kufanya vizuri, lakini hii wanaitaka wao benchi la ufundi, kwa sababu mechi ya leo benchi la ufundi ndio limetufungisha moja kwa moja. Tulikuwa tunashinda, sababu unaona muda wote Kongo walikuwa nyuma, lakini wameongeza sabu dakika za jioni, wameona kwamba tunawezekana wakatupushi na wakapata matokeo. Ndio kilichotokea siku ya leo. Kwa hiyo binafsi mimi niwaambie tu benchi la ufundi kwenye kuita kikosi kwenye mechi mbili zijazo zilizobaki kuna pointi 6 naziona kabisa zina umuhimu wa kuzichukua. Guinea tumewafunga kwao. Sawa, pamoja mchezo ulichezwa neutral ground, lakini Guinea bado watakuja Tanzania mbele ya mashabiki wetu. Kama ataongezwa Msuva kwenye hizi mechi mbili, naamini Tanzania tunaenda kuchukua pointi 6.
Mara zote imekuwa ni malalamiko ni aina ya wachezaji, selection ya kikosi. Lakini mlisema kwamba Samatta bidi aitwe na Samatta ameitwa. Bado matunda watu hawajayaona. Kwa unahisi shida iko wapi? Aina ya wachezaji ama bado quality ya wachezaji wetu bado ni ndogo kulinganisha na wapinzani?
No doubt wapinzani wana quality kubwa kwa sababu wao asilimia kubwa wana key player zaidi ya 8 ambao wanacheza nje ya taifa lao. Lakini leo unaona sasa key player wetu anaocheza nje ya taifa letu zaidi barani Ulaya ni Mbwana Ali Samatta peke yake. Mwingine unamuona yule pale Himid Mao Mkami, sawa, ndio labda unaweza kumzungumzia, lakini asilimia kubwa wachezaji wengi wanacheza kwenye ligi yetu ya ndani, lakini bado wanaonesha ushindani mbele ya mapro. Lakini kitu kikubwa ambacho kinatuangusha, benchi la ufundi linashindwa kujiamini kufanya kazi yake. Kila siku tunaleta makocha wageni kwa sababu wazawa tunashindwa kuwaamini wenyewe, wanashindwa kujiaminisha. Kama leo unashindwa kufanya sabu za kwenda kushambulia, unafanya sabu za kwenda kulinda na kati hujapata kitu. Hii inamaanisha nini? Maana hii unajitoa mwenyewe kwenye reli. Kwa hiyo Bwana Juma Mgunda na mwenzake Hemed Morocco watakuwa wakajiongeze kuwa na jicho la tatu. Wanapoita kikosi bado kuna mchezaji muhimu lazima wamuite. Umesema kwamba Samatta ameshaitwa, tumelalamika, lakini bado Samatta mchango wake peke yake hautoshi. Lakini Msuva anapokuwepo, Samatta unaona anakuta anachukua mpira, hakuna mtu wa kumpa. Anampa nani? Mwisho wa siku mabeki wanaochukua na wanaanzisha. Hawezi kujituma peke yake kwenye taifa. Lazima waongeze watu ili kwenda kuiongoza ile taifa tukaweza kufika nchi ya ahadi. Mimi naamini kwamba Guinea mchezo wao na Ethiopia wakishinda watafikisha pointi 6, wanaenda kututoa kwenye reli. Sisi tutawaombea dua wakatoe hata sare ili mradi wafikishe pointi 4 wawe sawa na sisi. Lakini nakuaga siku zote hilo ndio kama dua la kuku. Sisi tujipange kwenye mechi mbili zijazo, tukivuna pointi zetu 6, naamini nafasi bado tunayo kuelekea AFCON 2025. Asante.
Wao wanasemaje baada ya mchezo? Maana brother, mambo vipi?
Salama, salama, kwema.
Kwema. Furaha.
Hatuna furaha sana.
Umeona performance ya Congo leo katika mchezo dhidi ya Tanzania?
Hapa leo tuko na furaha mingi, tunawina Tanzania, tunafunga 2-0.
Umeona nini?
Tunaona vizuri.
Kipi mlichowazidi Tanzania?
Nini?
Kipi mlichowazidi?
Kipi?
Kipi? Yaani kitu gani mmekuwa juu ya Tanzania?
Hatuona kitu. Kama kitu gani? Utulizie kama kitu gani? Kitu kama kitu gani?
Nani ameperform vizuri? Who is the best performer in the game against Tanzania? Who is the best performance?
Ile Swahili yako ni ya ngumu sana. Usielewe.
Swahili yangu ni ngumu.
Sema ya teketeke takujima.
Mayele. What about Mayele performance?
Mayele ni mchezaji mzuri sana. Leo ashukukuu ya leo ni Elia Meshak. Ndio ule anatufurahisha leo. Ye moya atafunga mbili. Alifunga mbili hapa.
Bwana, shukrani.
Sawa.
Na nini?
Ina mpira kabisa. Mpira ni Kongo.
Upi unaozungumzia wewe?
Nazungumzia mpira wa mataifa kabisa. Hapa naona matimu mbili kubwa ya mataifa hapa. Ndio hiyo nazungumzia hapa mwanangu.
Nini ambacho Kongo imewazidi Tanzania mchezo wa leo?
Kuhusu mchezaji mzuri, kwa sababu kocha wa Kongo anabadilisha mchezo kila saa.
Kama ukiona vile tulianza na hivi tunamaliza, sio mchezo moja moja tu, na tunaona kwamba Kongo ina namna nyingi ya kucheza, inabadilisha mchezo kwa sababu ya kuchanganya tu wachezaji wenziwe, ndio hiyo tunaona huko.
Bwana, leo katika mchezo wa leo nani nafikiri ameperform vizuri kwa upande wa Kongo?
Kwa upande wa Kongo naona kwanza Theo Bongonda anacheza vizuri sana. Naona Meshak Elia, wakati wanamuingiza Meshak Elia anabadilisha mchezo, na Chancel Mbemba ule ndio sisi tunamuona kama Mungu mtoto, Mungu mtoto wetu huyo, anafunga vizuri kabisa. Na Silas anacheza vizuri sana, inatupa nguvu, inatupa uwezo. Ndio maana wachezaji wetu wa Kongomani wanatupa hamu ya kwenda hata kucheza ma competition kubwa ya dunia, tutaenda tutacheza nao kabisa.
Unaona Tanzania kifuzu kwenye kundi hili?
Kwa Tanzania kabisa wanacheza kwa sababu hawana na wastaa wengi. Katikati ya mchezo naona kuna ni nani huyu? Bwana Ali Samatta tu, kwa sababu Samatta pia anatoka Kongo, sisi ndio tulimpandisha, lakini anacheza vizuri. Hapa tunaona wote ni wa matimu ndogo ndogo kama akina Yanga, Simba ndio wanacheza pale. Wetu wote wanatoka Ulaya. Hiyo kweli. Hiyo kweli, hata kama ukikataa ni kweli, hiyo nasema maneno ya kweli kabisa. Wetu wote wanatoka Ulaya.
Washabiki wa Yanga nimejaribu kupiga story nao, wanasema kwamba watalipa kisasi kwa sababu wamepangwa kundi moja na TP Mazembe. Hichi kisasi ambacho Taifa Stars wamekipata leo wanakuja kukilipa dhidi ya Mazembe. Wewe una lipi la kuzungumza kwenye hiyo?
Kuhusu Mazembe na Yanga, msione kwamba Mazembe ni timu ndogo. Unajua Mazembe ni timu imeshaandikiwa historia nzuri ndani ya dunia mzima, wenyewe unajua. Sasa Yanga ni timu inaanza sasa hivi, sisi tunaiona hapa ndio inapanda sasa hivi. Ukinitaia hata timu nyingine nitaka kuelewa, lakini Yanga mbele ya TP Mazembe haina na ile itafanya. Kaini kimya ndugu zangu.
Msimu uliopita tuliona walifungwa nje ndani TP Mazembe, hapa alipigwa goli 3 kule wakapigwa 1.
Hiyo kweli tunakubali kwa sababu walikuwa wakingaliki na jenga timu. Siku ya leo Yanga haina hata na ile itasema mbele ya TP Mazembe. Ile ni timu kubwa kabisa. Na mionyesha ya kweli na ya kwamba ile siku TP Mazembe atacheza na Yanga hapa, tuweni uwanjani munitafute, nitawaelezea kwamba Mazembe sio timu ndogo. Timu kubwa hiyo timu.
Imeuza wachezaji watano na haijaruhusiwa kusajili.
Ndio kweli hairuhusiwa kusajili, lakini wakingaliki nafuatilia maneno yote itakuwa poa kabisa na watacheza kabisa. Haya
Bwana, shukrani.
Walibadilisha wachezaji wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo we have a long way to go. Mimi nawapongeza Watanzania wengi wameonyesha kuipenda timu yao, wamejitokeza kwa wingi. Mimi naomba wasikate tamaa, bado tunayo nafasi kwa sababu sisi ni wa pili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tujitahidi michezo iliyobaki yote tushinde. Kuna swali?
Sawa, lakini matumaini makubwa yalikuwa kwenye mchezo wa leo ambapo tungepata alama, nafikiri tungekuwa na matumaini.
Wachezaji wao karibuni wote ni professional players. Wachezaji professional ni tofauti na local player. Lazima tukubaliane. Kikubwa zaidi ilikuwa defense haikuwa vizuri leo na wachezaji wetu walichoka leo. Sio kwa nini walichoka. Nadhani mliona na wengine walikuwa wanaomba kutoka lakini hawatoki.
Mechi mbili zimesalia za nyumbani, unaiona nafasi ya
Nafasi bado iko kubwa, msikate tamaa. Na nyinyi waandishi ndio tunawategemea, mtusaidie kupiga debe ili tuweze kuqualify. Haya, asanteni.
RDC, on va battre Tanzanie facilement 2-0. Nous sommes venus ici avec Debout Congolais. Tout le monde, on était sûr, on va battre Tanzanie ici. On a battu facilement. Voilà. Alors vraiment, je félicite les délégations de Tanzanie de votre accueil. Comme on a bien accueilli, vraiment, on a bien parlé, on a bien joué, que le meilleur gagne. Le Congo a gagné 2-0. À la prochaine occasion, vous aussi, vous allez gagner. Okay, je suis d'accord. Lingala, ouais.
How you see the game?
Is fair.
How was the game?
If it's a game, good game. Wait, wait.